Utatuzi wa migogoro katika sekta ya ardhi utasaidia kuleta maendeleo na kukuza uchumi wa nchi, hivyo ipo haja ya kuhakikisha vyanzo vya migogoro vinachunguzwa na miongozo inatolewa kulingana na mahitaji ya jamii. Akitoa taarifa ya utekelezaji wa wizara yake, Waziri wa Maendeleo ya Makazi mbele ya waandishi wa habari hapo ofisini kwake mjini Unguja, Mheshimiwa Riziki Pembe Juma amesema Wizara ya Ardhi, Maendeleo ya Makazi imekuwa ikipokea na kusikiliza migogoro mbalimbali ya ardhi ikiwemo ya wananchi, serikali na watu binafsi, ambapo migogoro hiyo imeibua ziara nyingi na kupelekea kuunda kamati ya kuchunguza kiini na chanzo cha migogoro ya ardhi nchini.
Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi imekuwa ikipokea na kusikiliza migogoro mbalimbali inayohusiana na ardhi kwa nyakati tofauti, ikiwemo kucheleweshewa kupimiwa maeneo na utoaji wa hati miliki, umiliki wa eneo moja zaidi ya mtu mmoja, kunyang'anywa maeneo, uvamizi wa maeneo ya serikali na ya watu binafsi, upimaji na ujenzi holela katika mashamba ya eka na kadhalika. Migogoro ya aina hii mingi imepokelewa kutoka kwa wananchi mbalimbali wa Zanzibar, jambo ambalo limechochea pia mimi kuwa na ziara nyingi pamoja na viongozi wenzangu kuwa na ziara nyingi katika maeneo mbalimbali ya migogoro kwa lengo la kutafuta ufumbuzi wa migogoro hiyo. Migogoro hiyo imekuwa ikigusa wananchi na wawekezaji, ama mwananchi na mwananchi mwenzake, watendaji wa taasisi za ardhi, mgongano wa kimaslahi au usimamizi wa sheria zetu za ardhi.
Aidha, amewataka watendaji kutoa mashirikiano ya pamoja ili kufanikisha kazi hiyo.
Taasisi na watendaji waliomo katika taasisi zinazosimamia katika wizara hii ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi, pamoja na wananchi watakaohitajika na viongozi wote watakaohitajika na kamati hiyo, na waomba sana watoe ushirikiano wa kutosha ili kazi hiyo iwe nyepesi na kumalizika kwa wakati uliopangwa.
Hata hivyo, amesema serikali haitomvumilia mtendaji au kiongozi yeyote anayedaiwa kusababisha migogoro ya ardhi, na akibainika hatua kali za kisheria zitachukuliwa juu yake.
Wale ambao watakuwa wamebainika, kama kuna viongozi, basi nadhani kwamba kuna sheria ambazo zitachukua mkondo wake kwa viongozi hawa. Kama kuna watendaji, vile vile kuna sheria ya utumishi wa umma ambayo inaongoza na kufuata misingi ya kisheria kwa ajili ya watumishi wote. Kwa hiyo nayo itafuata mkondo wake. Lakini niseme tu kwamba kwa yeyote ambaye atabainika kwamba yeye ndiyo chanzo na chachu ya kuchelewesha haya mambo ambayo tunazungumza, lakini kupelekea migogoro kuendelea kuibuka, basi sheria itachukua mkondo wake, wala haitomwonea huruma ama kumwonea haya.
Kamati hiyo ya wiki mbili itahusisha wajumbe wa mwanasheria mkuu, mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi Zanzibar ZAECA, taasisi za dola na wajumbe wengine kutoka taasisi binafsi. Mtazamaji wa Zinjibartv, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.